Wewe sema kwanza. Dom. Dom.
Yaani mtu asikudanganye, Dar es Salaam kuna mziki. Na ukisikiliza hata wale wanamuziki wa Dar es Salaam, wewe angalia wengi hawatoki Dar es Salaam, ni wageni. Sasa kwa nini isiwe Dodoma? Na Dodoma kuna historia kubwa ya mziki. Na la zaidi ambalo mimi naweza nikakuomba naibu waziri, mheshimiwa, mimi peke yangu na mimi na wenzangu, lakini naanza mimi peke yangu. Mimi naomba ututafutie eneo moja ambalo tunaweza tukaweka sanamu ya Albert Mangwea. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mimi ni rapa, lakini naheshimu sana kazi aliyofanya Albert Mangwea na Chamber Squad kwa ujumla. Wametangaza sana mkoa wa Dodoma. Sana sana sana. Lakini ni aibu leo hii hata Albert Mangwea kwenda kuzikwa Morogoro. Mimi niliumia sana. Kwa nini asingezikwa Dodoma? Kwa nini tusikumbuke? Kwa sababu Albert Mangwea kilikuwa ni kipaji ambacho huwezi yani ukafananisha. Huwezi ukafananisha. Wewe unaweza ukaniambia nani leo hii unaweza kumfananisha na Albert Mangwea hata kama amefariki? Sasa kwa nini? Nilikuwa naomba naibu waziri tupate eneo ambalo tunaweza tukaweka hiyo sanamu ya Albert Mangwea kwa heshima yake tu. Eneo lolote ambalo kutakuwa kuna sehemu ya mkutaniko wa vijana kama hapa, basi tuweke sanamu sehemu fulani ya Albert Mangwea, sio issue. Mimi nilishaanza program za kutengeneza ile sanamu Bagamoyo kule na wameshaimaliza, nilikuwa ni kuibeba. Nafikiri mara mwisho tumekutana mjengoni nilikwambia kwamba bwana na maongezi na wewe. Lakini katika yale maongezi moja ya maongezi ilikuwa ni hili, kupata sehemu ambayo tutaweka sanamu ya Albert Mangwea. Ni hayo tu. Zaidi naweza kusema upendo, udumu na nini, fresh.
Asante. Maongezi yanakuwa mengi kidogo kwa sasa hivi.
Okay, naomba tu.